Licha ya Watanzania wengi kuanza kuwa na mwamko wa kuzitembelea hifadhi zetu za taifa Tanzania na vivutio vingine vinavyopatikana nchini, lakini bado watalii wengi wa ndani hawajui mavazi ya kuvaa wakati wa kuvitembelea vivutio hivyo, tofauti na wale wa nje.
Utalii pia umegawanyika katika sehemu nyingi. Kuna watu wanapanda mlima, kuna watu wanaenda walking safari, kuna watu wanaenda kutalii mbuga za wanyama kwenda na magari na nini. So tunauza vitu tofauti tofauti ambavyo vinaweza vikamsaidia huyu mtu kulingana na safari anayoifanya. Tuseme unaenda kutembea, safari ya kutembea, mnaenda labda Masai Bomas ama wapi. Uhitaji kuvaa buti nzito, unahitaji kuvaa raba nyepesi kama hii, inaweza kusaidia katika kutembea. Tuseme unaenda mlimani, unahitaji kubeba begi ya aina fulani, begi kama hizi. Hii inakusaidia ubebaji wake, ni bag ya kubeba mgongoni na ina ujazo wa kutosha kulingana na vitu ambavyo unahitaji kuvibeba pale.
Uchunguzi uliofanywa na Pori TV umebaini kuwa watalii wengi wa ndani wanapokwenda kutembelea hifadhi bado hawajapata elimu ya kutosha kuhusu ni mavazi gani wavae yanayoendana na mavazi hayo ya utalii.
Kwenye upande wa mavazi kuna elimu kidogo ambayo inatakiwa itoke kwa local travelers ama watu ambao wanafanya utalii wa ndani, kwa ajili kwamba kuna ambao huwa sometimes wanaenda na bright colors kwenye safaris, which is ambayo sio nzuri, though ni nguo ya kujistiri, lakini we normally kwamba tunawajaribu kuwa insist anaponunua safari au day trip ya kwenda kwenye destination yoyote katika hifadhi, amuulize yule ambaye anamuorganizia safari mavazi stahiki au mavazi sahihi ya kwenda kwenye hifadhi. More tu huwa tunashauri mavazi ya kaki ambayo ni inakuwa yako yame blend ama yako camouflage na mazingira ambayo anayoenda ni hifadhini.
Mtaalamu wa kuuza mavazi ya utalii ameeleza kuwa bado elimu inahitajika zaidi ili Watanzania wengi wapewe elimu kama ambavyo wale wa nje huelekezwa vitu vya kuvaa.
Badala ya kuvaa rangi nyekundu, jaketi nyekundu ama nyeusi ama blue, unaweza ukavaa jacket kama hii ya kijani. Hii unaona kijani moja kwa moja, hata ukiangalia mazingira ya pori ni jango. Green ni mimea iliyoko pale na mazingira yaliyoko pale ambayo ni rafiki kwa wanyama, ni rangi ambayo wameizoea kuona kila siku.
Tutakapokuwa tunatembelea mbuga zetu, ninawashauri kupata ushauri katika kampuni yoyote ile ambayo watapenda kuitumia, wapate ushauri namna ya kuvaa. Kuna ambao baadhi yao wanaweza kuvaa suti au moka wakati wa kutembelea mbuga zetu. Ndani ya mbuga kuna mambo mengi. Tunapovaa suti inawezekana hali ya hewa ni joto ambapo hauta enjoy zaidi, lakini pia kuvaa nguo zenye rangi nyingi huwa zinawavutia wadudu ambao wako ndani ya hifadhi ambao wanaweza kuwang'ata na isiwe vizuri, wasienjoy safari yao. Kwa hiyo wapate ushauri kutoka katika kampuni yoyote atakao kuwa wanaitumia kwa ajili ya kwenda kutembelea mbuga zetu.
Jambo, I'm Tanya and this is my friend Anya. Hello. We are from Switzerland and
Mimi ni Tania na mwenzangu anaitwa Ania. Tumetoka airport moja kwa moja kutoka Switzerland. Tunafurahi tulipata taarifa za mavazi mapema na tukajiandaa. Kuvaa mavazi ya utalii ni muhimu na ni jambo la msingi sana ili uendane na mandhari husika.
Hata hivyo, wale wanaoandaa safari wamesisitizwa kuandaa wateja wao na kuwaeleza vitu ambavyo wanatakiwa kuvaa au kubeba pindi wanapokuwa safari.
Ningependa kuwashauri Watanzania wenzangu kuhusu mavazi ya kuvaa wakati wanapokuja kutembelea hizi hifadhi zetu za taifa. Ningependelea wavae mavazi ambayo yanaendana na mazingira ili kuepuka kuwaogopesha wanyama na pia kuepuka kung'atwa na hawa wadudu ambao wanaitwa tsetse fly.
Huwa kuna listi ya nguo na tunawashauri colors ambazo wanaweza wakazinunua. Kwa hiyo kwa upande wao hatujapata changamoto, lakini kwa nyumbani hapa changamoto iko kidogo, lakini tunajaribu kutoa elimu zaidi wa kutumia hayo mavazi ya kaki.
Kumekuwa na utofauti mkubwa wa muonekano wa mavazi kwa wageni kutoka nje, ambapo wao huvaa asilimia kubwa mavazi yanayoendana na mazingira ya utalii, tofauti kabisa na watalii wa hapa nchini. Jennifer Lazaro, Pori TV.